Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Leo tumeona tuungane nanyi tena kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza kuwashukuru sana kwa moyo wenu mkubwa na ukarimu wenu mlionao kwa wananchi wa mkoa wetu. Kampeni yetu ya upimaji wa afya, nyote mnafahamu ya kwamba ilikuwa na malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuongeza au kufanya awareness kwa wananchi wao na utamaduni wa kupima. Lakini lengo la pili ilikuwa kumsaidia mwananchi ambaye hana kipato, ameshapata uelewa wa kwamba ni muhimu kupima, lakini hana kipato cha kwenda kupima, sababu upimaji ni gharama kubwa. Kufanya check up ya mwili wako wote sio jambo dogo. Kwa hiyo ilikuwa ni kumsaidia mwananchi huyo kwamba ameshahamasika basi aende akafanye upimaji huo. Lakini jambo la tatu ilikuwa ni kuokoa maisha ya wananchi wetu ambao wanaenda hospitalini bila kuwa na background ya afya zao, na matokeo yake anaweza akajikuta anapewa dawa fulani, kumbe ile dawa ina madhara juu ya ugonjwa ambao hajawahi kujulikana kama nao. Kwa hizi ndio sababu kubwa tatu za serikali yenu awamu ya tano, tukiwa wasaidizi wa Rais Magufuli, kuhakikisha kwamba tunaongeza awareness kwa wananchi, tunawasaidia wananchi ambao hawana kipato kikubwa cha kuweza kumudu gharama za upimaji, lakini pia tunaokoa maisha ya wananchi ambao kwa kweli wangeweza kupoteza maisha endapo wangeishi bila kuelewa hali ya maisha ya afya zao katika wakati fulani wanaokwenda hospitalini. Kwa sababu hizo tatu, nyinyi mmekuwa watu wa muhimu sana kuiwezesha serikali kutimiza azima yake kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Maana serikali isingeweza kufanya peke yake, hatuna hizo fedha za kufanya kila kitu. Lakini nyinyi mmeweza kujitolea kwa namna nyingi sana. Mmetoa muda wenu, mliongeza mawazo yenu katika wazo letu kuliboresha, mkatoa pesa zenu, mkatoa vifaa vyenu, mmejitoa kwa kila hali na mali, na kwa kweli hakuna kitu chochote tunachoweza kusema kama serikali ya mkoa kwamba tunawalipeni, bali tutaendelea kuombea kwa Mungu ili muendelee kuifanya hii kazi ya biashara zenu na shughuli zenu, na Mungu azidi kuwabariki kama ambavyo mmegusa maisha ya wananchi walio wengi. Shuhuda ziko nyingi sana, si kama na nyinyi mmeshazipata, lakini tuna testimony nzuri nyingi mno, na mpaka sasa hivi kuna watu wengine wanaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa kazi kubwa ambayo mliifanya. Wako ambao walipata matibabu, wako wanaoendelea kupata matibabu, wako wengine mpaka dakika hii tunavyosema wanaendelea kufanyiwa operation. Lakini hiyo ni yote ni jitihada zenu na matokeo ya kazi mlioifanya siku ile pale Mnazi Mmoja kwa siku tano zote. Mimi naomba niwashukuru tu kwa niaba ya serikali ya awamu ya tano, kwa niaba ya viongozi wetu wote, ninaomba kuwashukuru sana, na zaidi niwashukuru kwa sababu mlihudumia wananchi wengine waliotoka nje ya Dar es Salaam. Maana yake hamkuwa na ubaguzi wowote ule, mlifanya ile kwa moyo mkunjufu sana. Kwa maneno hayo machache, nichukue fursa hii kumwambia Dr. Grace anitajie wale ambao tunawapatia vyeti kama sehemu ya mchango. Sasa tunatambua mpaka waliochangia maziwa, sababu huduma ya kipindi hiki imekuwa tofauti. Kuna watu walikuwa wanakunywa maziwa kabisa, unakuja unasubiri daktari huku unaendelea kunyonya kile kipakti cha maziwa. Wengine wameendelea kupata maji. Kwa hiyo ni moja ya kazi kubwa ambayo nyinyi mmeifanya. Kuna wengine wamefanya kazi ya usafi kuhakikisha pale pako pasafi. Kuna wengine ndio kwa kazi ya kubeba watu wanaotakiwa kukimbizwa kwenye ambulance. Kwa kweli kila mmoja tunamshukuru kwa namna ambavyo ameweza kufanya mchango wake.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.